Bwana ndugu wangu Chita, karibu sana. Hapa mimi ndo nakoishi. Hii nyumba ni ya dada yangu na hichi chumba kanipa dada yangu kama unavyoona. Kwa hiyo sasa hapa kukaa hapa haina maana kwa kama nimefanikiwa. Bado naenda kujitafuta na biashara yangu ya kuuza nazi. Si unanielewa? Kwa hiyo hapa cha msingi na cha mfereji, tuendelee kupambana wote. Kwa kuwa nimeamua kukusaidia na mimi mwenyewe nimesaidiwa, haina mbaya sana kwa sababu tunajuana muda mrefu sana.
Nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana kwa kweli, yani sijui niseme nini. Maana maisha niliyoishi miezi kadhaa hapa nyuma, nimeishi maisha ya tabu sana. Maisha ya hatari sana rafiki yangu. Mengine yasimuliki. Ila namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na wewe, na nakushukuru pia hata wewe kwa kukubali kunipokea kama rafiki yako ambaye tulikuwa wote kijijini. Kweli umeonyesha utu wako kwangu mimi.
Cha kukushauri Chita, inabidi ujiunge kwenye biashara yangu ya kuuza nazi. Sawa bwana. Mimi ninapopeleka nazi Bakhresa, wewe uchukue nazi upeleke GSM. Si unanielewa? Sijui I'm so happy hapo. Si unanipata vizuri? Na sikufichi, ili tupate malengo mazuri, tupange chumba chetu kizuri. Yaani masuala ya kulelewa na dada hapa, mimi kukaa kwa dada hapa, mimi roho yangu inaniuma. Si unanielewa? Na sisi tuna chumba chetu na biashara yetu ya kuuza nazi, kwa sababu mimi naaminika Dar es Salaam nzima hii. Mimi ndio nilipewa dhamana nzima ya kusambaza nazi. Si umeelewa? Mimi ndio nilipewa dhamana ya kusambaza nini? Nazi Dar es Salaam nzima, ukanda huu wote. Tufanye biashara hii hapa, tunakomaa. Tunaingia mitaani. Kama utapitia Kinondoni wewe mchaka mchaka. Mimi nashuka zangu Kigogo, natokea Magomeni. Huyo moja kwa moja paka Tandale kule. Mimi ndo napeleka soko zima, nazi zote wanauza nazi zote. Wananijua mimi na jina kubwa. Kwa hiyo kupitia mimi na mimi kupitia kwa GSM nikimwambia bwana kuna rafiki yangu mmoja ana uzoefu na hizi biashara za kuleta nazi kwenye kampuni ya GSM. Namwambia ni wewe hapo. Kwa hiyo nakuchukua, wewe utakuwa unapeleka kule na mimi nachukua napeleka kule Bakhresa. Sio umeelewa? Haina shida mwanangu.
Sawa sawa.
Na mfuko wangu. Afu unajua mfuko unasikia kama zangu 12 zipo humu.
Bibi, hakuna namna. Inabidi nikupeleke kule. Ukae angalau siku kadhaa, wakati bado mimi naweka mambo yangu sawa.
Sawa babu yangu, nimekusikia. Mimi nakusikiliza wewe, hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe wa kukusikiliza.
Jirani, leo ndo siku ambayo nimekuja na bibi hapa rasmi ili aweze kuhamia hapa kama tulivyoongea. Maana leo ndo ilikuwa siku ya mwisho kukaa pale. Kwa hiyo kama nitaendelea kukaa naye, maana inatakiwa mimi na yeye tuhame.
Jirani, kama nilivyokuambia, usiwe na wasiwasi juu ya bibi. Kwa hiyo mimi nitakaa naye muda wote unavyokuwa unajipanga. Kama utakaa sawa, utaona unaweza kukaa na bibi, utakuja kumchukua. Lakini pia mambo yako kama yatakuwa hayapo sawa, unaweza tu kumwacha akaendelea kukaa hapa. Bibi, karibu sana.
Asante sana bibi yangu, nashukuru kwa kunipokea.
Alafu na kitu kingine bibi, ukiwa hapa uwe huru, jisikie upo nyumbani, wala usiniogope. Yaani nione mimi kama mjukuu wako. Yaani usinione mimi na tofauti na Bravo. Yaani mimi ni mjukuu wako. Nitaishi na wewe vizuri tu.
Lakini jirani, bado na kila sababu ya kukushukuru. Maana kiukweli maisha sasa hivi kila mtu anaangalia mambo yake, familia yake, watoto wake, kazi zake. Lakini wewe umenitazama mimi kama ni mtu wako wa karibu sana, kama ndugu yako kabisa. Ikiwa ni jirani tu ambaye tumefahamiana japo ni kwa muda kidogo. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kuendelea kukushukuru sana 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 sana.
Nirudie tu kusema Bravo, huna haja ya kunishukuru. Hivi unajua umefanya vitu vingi juu yangu. Kipindi ambacho napitia maisha magumu, ulisimama na mimi.
Kipindi natoka kijijini na kuja hapa, ulisimama na mimi. Kwa hiyo mimi nina haja ya kumsaidia bibi.
Ni kweli unavyosema kwamba nilikusupport, nilikusaidia, lakini unajua ni watu wachache sana wanakumbuka fadhila, wenye moyo kama wako ambao wanakumbuka kwamba huyu mtu alinisaidia mimi katika kipindi fulani, basi na mimi nina sababu ya kumsaidia.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number that you've dialed is not available at present. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.